Ninarudia tena kusema hakuna nabii mkuu mwanadamu ila Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtume mkuu ila Yesu Kristo peke yake. Yeyote unayemsikia amejitambulisha kwako yeye ni nani mkuu, mchungaji mkuu wa wachungaji, si mtume mkuu wa mitume, si nabii mkuu wa manabii, huyo ni tapeli na ni mchungaji ama nabii wa mchongo. Hakuna mahali popote Yesu alipojitambulisha kwa kujipa cheo. Alipoitwa mwalimu akasema mwalimu ni mmoja. Yesu anatufundisha unyenyekevu. Unajua Yesu alikuwa na sifa zote za kutukuzwa na kuitwa mkuu kwa kuwa alikuwa ni Mungu kabisa, lakini alikuja kutupa mfano. Ndio maana maandiko yanasema sisi tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Nia ipi? Ya unyenyekevu. Moja kati ya kitu ambacho kitapeleka watumishi wengi kuzimu ni kutaka vyeo, kutaka kutukuzwa. Kuna mchungaji akiingia kanisani, yani asipokaa mbele atagombana na mchungaji mwenyeji hapo. Mleteni kiti akae mbele, kuna nini? Ninajua iko heshima ya mchungaji, hiyo hatuwezi tukaikataa kabisa. Kuna vitu mchungaji anatakiwa kuvipata, lakini ninachotaka, hatutakiwi kutengeneza mtumishi kuabudiwa, kunyenyekewa. Kuna watu wanaenda kumsalimia mchungaji mpaka wanashika miguu, viatu. Mchungaji, baba, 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 baba. Mababa leo ni mengi. Baba, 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 baba. Baba ni mmoja tu, sisemi tusiwaite, lakini unajua kuna ile unaita baba mpaka unaona hii baba yenyewe alistahili Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usininukuu vibaya kwamba sikatai tuwaite baba wachungaji wetu. Anastahili. Lakini sikiliza, isiwe unafanya hivyo kwa nia ya kutafuta heshima ya mwanadamu, ili hali hamuheshimu Mungu. Mungu kwanza, watumishi baadaye. Tutafundishana pia namna gani tunavyotakiwa kuwaheshimu wachungaji. Ni dhahiri tunatakiwa kufanya hivyo, maana wao ni wawakilishi wa Mungu. Kuna watu ni maalum kujipendekeza kwa wachungaji, kujipendekeza kwa watu apate upendeleo. Mimi nataka nikwambie, hakutakuwa na mtu atakayejipendekeza kwangu. Na usije kwangu kujipendekeza, unaleta visamaki mchungaji ule. Kumbe unataka kuficha dhambi. Na mimi nitamwomba Mungu anipe macho ya kuona ameleta kwa nia gani. Sikukatazi kumletea mchungaji samaki. Ila ninakufundisha inavyokupasa kufanya kwa haki na utakatifu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Sisi tunayo nia ya Kristo, hatufanyi kujionyesha. Hapana. Yaani kuna watu ni mabingwa, akikosea tu utamuona ukaribu unazidi kwa mchungaji. Mchungaji, nimekuja kufanya fanya vikazi hapa nyumbani. Hajawahi fanya, amekuja kufanya. Mama mchungaji, mnaendeleaje na baba mchungaji? Kucheka kwingi. Ni makahaba ndo akiona tu bia kwenye meza ameanza kucheka. Usicheke kama malaya ameona bia mezani. Hatuna maneno ya kujipendekeza sisi. Kweli ni kweli na ndio ni ndio. Na wachungaji, watumishi wa Mungu wanapaswa kutumika, sio kutumikiwa. Ili uweze kuwa mkuu kwenye ufalme ule ujao, ni lazima utumike, sio kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.